Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia uwezo na mimi kunikumbusha niweze kuwafundisha ndugu zangu wote katika imani, katika hii mitandao ya kijamii na wale ambao wanasoma manyumbani kwangu na sehemu zingine inshallah. Sasa kamenikumbusha nini Mwenyezi Mungu ni kuweza kufundisha lugha ambayo yeye Mwenyezi Mungu ameipenda kushushia kitabu chake kitukufu Qur'an. Sasa lugha hii ni lugha ambayo kama nilivyosema ni lugha mama. Kwa hiyo lazima kila mwanadamu lazima aifahamu lugha ya Kiarabu. Na kuna mtu unaweza kumkuta anajua Kiarabu vizuri sana lakini hajui Qur'an. Hicho ni kitu cha kawaida. Kwa sababu kama mfano kama nikishakwambia sema abi, ukajua ni baba, baiti nyumba, darun nyumba, qalamu peni, maqadun benchi, sayara gari. Kwa hiyo huyu mtu anaweza, kuna mwingine anakariri majina maneno yote na anakuja anaongea Kiarabu, lakini ukimwambia usome Qur'ani ni kitu kingine kabisa. Lakini ukisoma maneno ya Qur'ani anaelewa. Ndio maana kwenye kisa vya kihistoria unaambiwa kwamba siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma tu Qur'ani, amekaa nyumbani kwake, alipita mtu mmoja anaitwa Walid bin Mughira. Kwa sababu Walid bin Mughira Kiarabu ni lugha yake, alikuwa anaelewa kinachosoma ni nini. Kama wewe leo ukachukua kitabu chako cha Kiswahili ukaanza kusoma, hapo zamani ya kale alikuwa simba na paka marafiki. Bibi yako hata kama hajaenda shule atakuwa anaelewa. Na ukiwa unamkosea atakwambia simba na paka walikuwa hawana uwezo kuwa marafiki. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Sasa ukishafahamu hii, inakuwa ni rahisi sana kuweza kutamka au kutafsiri lugha, yani Qur'an Karim. Sababu Qur'an yenyewe imetamshwa kwa maneno haya ya Kiarabu. Ndio maana kuna sasa kuna haja ya kuweza kufundishana hii lugha. Hapo kwanza tunaweza kufundishana hadi tuweze kuongea, kisha tutakuja kuweza baadaye kuja kutembea kwa kanuni. Ingawa mimi nakufundisha nafundisha ndani kabisa na kanuni yenyewe, lakini kuijua hii imepatikanaje tutakuja kuona hapo mbele. Sasa hili ni darasa la sita, adharusu sadisu. Hili ni darasa la sita min darasu taalimu lugha al-arabia, katika madarasa yangu ya kujifundisha lugha ya Kiarabu. Subscribe hapo kama bado hujasubscribe ili uwe wa kwanza kupata hao masomo. Masomo ni mengi sana inshallah. Kwa watapata baada ya kusoma walau masomo 20, nina imani lazima utakuwa na uwezo wa kuongea Kiarabu bila shaka yoyote. Sasa turudie hapo kidogo katika hivi viwakilishi au vinavyoelezea jambo, tuendelee katika kuweza jinsi gani kuweza kutunga sentensi kupitia hivi vitu na vinatumikaje inshallah. Kusema anta, kusema anta wewe, aina wapi, man nani, fi katika, wa na, ba bi kwa, fauka juu ya, fihi ndani ya, tahta chini ya, ala juu, ila kuelekea, mata wakati gani, laisa hakuna. Kwa mfano ukapewa sentensi kwamba mtu kwamba laisa ma fi fil bahar, laisa ma fil bahar. Laisa tunasema hakuna au hayupo, inakanusha. Kwa hiyo laisa ma fil bahar, laisa ma fil bahar, hakuna maji katika bahari. Tumeshajua bahari nyuma tulifundisha kwamba bahari ni bahari. Kwa laisa hakuna, ma tulishafundishana kwamba ma ni nini? Maji. Fi ndio tumesoma hapa, fi katika. Laisa ma fil bahari, au laisa shakhs, laisa shakhs fil ghurf, fil ghurfati. Laisa shakhasu, tusema shakhasu ni mtu. Laisa shakhasu fil ghurfati, Hakuna mtu katika chumba. Ghurfa, kusoma masomo ya nyuma utakuwa ghurfa ni mtu, ni chumba. Kwa hiyo laisa shakhasu, hakuna mtu fil ghurfa. Mfano natosha. Tuje katika tumesema fauka, juu ya, fihi ndani ya, fihi ndani ya. Kwa mfano ukasema aina abuka, aina abuka, aina abuka. Tumesema aina wapi? Aina abuka. Abi ni baba. Hawezi kusema abuka. Ni tumezungumza kama tulivyokuwa tumesema katika somo letu la nyuma, tumesema kuna labda kalamu, kalamu na kalamuka, kalamuka, hii peni yako. Sasa huyu anamuuliza aina abuka, yuko wapi baba yako? Sasa huyu unaweza kusema kwa kutumia hii sasa, abi fihi bait au fi ghurfa, ghurfat, abi fi ghurfa, ndani ya. Kwa abi fi ghurfa, baba yuko ndani ya chumba. Abi, baba yangu, fi ghurfa, baba yangu yuko ndani ya chumba. Kwa hiyo fihi, ndani ya. Je, kuna mtu ndani? Unasema naam, fihi. Kuna mtu ndani, anasema kuna mtu ndani, unasema kwa mfano kitu kama hicho. Unasema fihi, naam, fihi abi au fihi, yuko baba yangu. Sababu hapa bado hatujaanza kufundisha maneno mengi, tunaanza na haya maneno ambayo tumeyafahamu. Sasa tunakuja fauka. Fauka mara nyingi sana nakuja lazima iwe na kitendo, ndio maana nashindwa kutolea mfano hapa. Kwa mfano abi yajlisu fauka kurusiyu. Sasa hivi vitendo bado sijafundisha. Mimi sipendagi mtu nimfundishe kitu kwa kumuungia muungia. Nataka kwanza ajue kile kitu chenyewe alafu ndo tuje tumfundishe. Kwa hiyo hivi kuna baadhi ya vitu hapa haviwezi kutumika bila kuwa na kitendo. Kwa mfano kama hivi hapa akasema abi yajlisu fauka kurusiyu, baba amekaa fauka juu ya kurusiyu kiti. Abi yajlisu, baba amekaa fauka kurusiyu, baba amekaa juu ya kiti. Kwa mfano hata kusema tahata. Kwa mfano abi yanamu tahta shajara, baba amelala chini ya mti. Sasa bado tukija kufundisha katika vitendo tutakuja kuona la zaidi. Ala juu ya, ala juu ya. Kwa mfano kwa mfano ana ala mak'ad, mimi juu ya makaadu ni benchi. Sasa kwa sababu bado hatujafundishana vitendo, ndio lazima tuandike hivyo vya kukopa kopa. Ana ala makaadu, wapi? Mimi niko juu ya benchi. Ila kuelekea. Aina anta, uko wapi? Abi ila baiti, baba ameelekea nyumbani au katika nyumba. Mata, wakati gani? Kwa mfano kama kitu kama hicho lazima uulize ameondoka saa ngapi? Ameondoka saa 7. Wakati gani atarudi? Unasema Wakati gani atarudi? Mata yarjiu, wakati gani atarudi? Kwa hivyo vyote lazima tuje kuviunga baadaye na vitendo. Tutakuja kuona katika somo ambalo likitoka hili linalofuata tutakuja kusoma vitendo. Alladhi, ambaye, shakhasu alladhi, shakhasu alladhi, shakhasu alladhi, mtu ambaye, au tahiru alladhi, ndege ambaye. Kwa hiyo ambaye kafanyaje, tutakuja kuona tutakaposoma vitendo. Inna, hakika, inna hakika, mundu, kiasi kidogo. Kwa mfano ukaulizwa labda swali, baba yako amerudi lini? Unasema mundu sha'r, kwa kiasi cha muda kidogo, au mundu sha'r, kiasi cha mwezi sasa. Kwa hiyo mundu inaelezea kitu karibu tu, lakini hivi vitu lazima tuje kuona katika vitendo. Kwa hivyo tujue kwamba mundu kiasi kidogo, alana, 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 sasa hivi. Kwa mfano mwalimu yataalamu alana, mwalimu anafundisha sasa hivi. Alana, yani kitendo ambacho kinafanyika sasa hivi. Ghairu, kinyume. Ghairu, kinyume. Ghairu inakataa. Mfano ghaira alislam, mfano kama Mwenyezi Mungu amezungumza, wa man yabtaghi ghaira alislam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Kwa ghairu inavua. Kwa mfano na ukaona watu wawili, njoo wewe, ukasema mtu mimi, sasa ghairu ana, ghairu anta, sio wewe, ghairu anta, sio wewe. Kwa hiyo inakataa. Au kwa mfano unasema asamaku yaishu fil ma, aina alladhi, wapi naweza nikaenda, yanalu sama, naweza nikaelekea wapi ili nikapata samaki? Kinyume wapi yani, kitu kama hicho. Kwa hiyo ghairu inakataa. Dhalika, iko tutakuja kuona katika sentensi ndio itaelewa vizuri. Kama mfano kama mtu amesema labda hadha shajaratun wa hadha baqaratun wa hadha alqamisu wa hadha maqadun wa dhalika. Kwa hiyo unaenda kuendelea kule wa dhalika, na iko labda kitabu, na hicho ni kitabu. Kwa hiyo tunakuja tilka hicho, lakini mara nyingi sana inazungumzia vitu. Khalfa, khalfa nyuma ya, khalfa nyuma ya. Kwa mfano mwalimu hukumu khalfa baiti, mwalimu amesimama nyuma ya nyumba. Kwa hiyo hizo vitendo tutakuja kuvisoma hapo katika somo ambalo linakuja. Amamu mbele ya, khalfa nyuma ya, amamu mbele ya. Swaghira kidogo au ndogo, kabira kidogo au kubwa, kabira kubwa au mkubwa. Kwa mfano ukisema labda, kwa mfano tule mfano, hadha baitu saghira, nyumba hii ndogo, wa hadha albaitu kabira, na nyumba hii ni kubwa. Kwa kitu kama hicho. Mfano kwa mfano mtu akasema hadha sayya, hadha darajatun kabira, hapa anatoa kibasikeli kidogo dogo. Wa hadha darajatun saghira, hadha darajatun kabira, hadha darajatun saghira. Hii basikeli kubwa, hii basikeli ndogo. Ndio haya matumizi. Kwa hata vitabu unaweza kusema hadha kitabu saghira, hiki kitabu kidogo dogo, hadha kitabu kabira, hichi kitabu kikubwa. Kariba, karibu. Kariba, kariba albaiti, karibu na nyumba. So baida, mbali na, mbali na. Baida al-shakhs, mbali na mtu, au yani kitu kimekaa. Kwa mfano kama ukasema labda nyumba kama hii hapa chini, labda tukasema tukachukua labda hii nyota nujumun, nujumun, tunasema an-nujumu baidatu ila baitu saghira, nujumu yani nyota iko mbali kidogo na nyumba ndogo.
Anujum baida, anujum baidatun ila baitu saghira, nujumu nyota iko mbali na ile nyumba ndogo. Ha, tunakuja tawira, tawira ndefu, kamira, kasira fupi. Kwa mfano unaweza kusema hivi, hadha baitu saghira kasira, hii nyumba fupi, wa hadha, na hii baitu tawira, na hii nyumba ndefu, kitu kama hicho. Kwa hiyo unatofautisha vitu urefu. Mfano kama hapa soma ukawa na tunasema labda mfano hii ni stwaratun, ni rula. Tunasema hadha ni stwaratun kasira, hii ni rula fupi, wa hadha ni stwaratun kabira. Tunasema wa, sababu tushafundisha wana ni na. Hadha mistwaratu, hii ni rula, lakini tumeongezea hapa hadha mistwaratun kasira, hii ni rula fupi. Wa hadha, na hii mistwaratun tawira, na hii ni rula ndefu. Tunakuja vitu ambavyo tumenani hii, hadha abi wa ummi, hadha abi wa ummi, huyu ni baba na mama. Man hadha, nani huyu? Hadha abi. Biiznillah taala, kama utafuatilia masomo kidogo kidogo na jitahidi, unaweza kurudia somo hata mara mbili mara tatu, unajua kumbe hiki, unaona hao maneno unayaandika, kumbe wa nina bi kwa. Kwa hiyo tunapokuja kuendelea kutunga sentensi huko, utaona ni mambo marahisi sana sana sana. Mimi niwatakieni maelewaji mema, na Mwenyezi Mungu anistiri na kila aibu, maradhi na vitu vingine niweze kukamilisha nililokusudia. Tukimaliza lugha hii tutafundishana lugha ya Kiingereza. Tukimaliza lugha ya Kiingereza tutafundishana lugha ya Kiswahili, kwa sababu ninafahamu wapo watu ambao wanafuatilia Nadua TV hawajui kusoma Kiswahili. Yaani ukimwambia tu mtu asome tu hapa ba ajui, b ajui. Kwa hiyo lugha hii ni rahisi sana. Kuna masomo kama 20 tukiyafahamu unaweza kuongea Kiswahili kokote. Najua kuna watu ambao wanamisi au wanapenda kuongea Kiswahili lakini hawana sehemu. Tutafundishana. Najua kuna watu wanapenda kuongea Kiingereza lakini hawana sehemu ya kuweza kuongea Kiingereza au kumfundisha mtu. Kama watu wengi wanajua Kiarabu ni kigumu, kumbe Kiarabu ni rahisi sana sana sana. Sasa hebu kupe mfano hapo ambao utaujibu wewe mwenyewe. Kwa mfano mtu hapa amekuja amekucholea labda, kwa mfano ma hadha, nini hiki? Kwa wewe utaniambia hiki unachokiona hapa ni nini? Na hiyo hivyo hivyo. Sasa hili swali lako unasema ahadha, ahadha midhia, ahadha midhiau, ahadha midhiau. Je, hili ni redio? Hapa ma hadha, hii ni nini? Kwa hiyo hilo ndo swali lako au maswali yako ambayo utajibu. Kwa hiyo ukijua hapa kama hili ni redio, sema kweli hilo ndio redio, au kama hilo sio redio utasema wewe mwenyewe. Hiki ni nini? Kama hii gari, hii huyu ni mtu, utajibu wewe mwenyewe hapo kama iko ni nini. Hivyo usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe TV hii pendwa. Comment yako hapo unanipigia kwa namba ambazo ni 0655959594. Kama bado hujajiunga katika group la WhatsApp ya elimu ya mbalimbali kama tiba, utatuma hapo neno niunge. Inshallah taala tutakuunga katika uwe na wenzako ambao wanasoma masomo yangu tofauti tofauti. Facebook utafute Mwalimu Libuka, Instagram Mwalimu Libuka, YouTube tumia Nadua Online TV hii. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.